Kanisa umeitika kinyonge kweli kweli. Kwani wewe una furaha? Nataka kumshukuru Mungu kwa sababu tumefika mwezi wa kwenda juu, lakini leo kubwa zaidi kanisa limekombolewa. Sasa ukombozi maana yake ulikuwa utumwani, ulikuwa umefungwa, ulikuwa na mikatale, ulikuwa na nini na minyororo. Imefanyaje jamani? Imekatika katika, na ndivyo ilivyo. Kwa nataka tuanzie hapa kumshukuru Mungu kwamba kanisa ambayo ni wewe umefanyaje? Umekombolewa. Na uko mahali ambapo mishale haikufikii tena, uko mahali ambapo hasara haikufikii tena, uko mahali ambapo mambo mabaya hatakufikia tena. Sasa ukianza na Zaburi ya 98, Zaburi ya 98 utapata picha ya kitu ninachoongea hapo, utapata picha ya jambo ninaloongea. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Mkono wa kuume wake mwenyewe, mkono wake mtakatifu umemtendea wokovu. Na ndivyo tunavyosoma katika Isaya 59:16 mpaka 20 kwamba mkono wake yeye mwenyewe umemletea nini? Wokovu. Bwana ameufunua wokovu wake machoni pa mataifa, amedhihirisha haki yake. Amezikumbuka rehema zake na uaminifu wake kwa nyumba ya Israeli au nyumba ya kanisa. Miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu. Ndivyo ilivyo. Mshangilieni Bwana nchi yote, inueni sauti, imbeni kwa furaha, imbeni zaburi. Mwimbieni Bwana zaburi kwa kinubi, kwa kinubi na sauti ya zaburi, kwa panda na sauti ya baragumu, mshangilieni mbele za mfalme Bwana. Bahari na ivume na vyote vijazavyo, ulimwengu nao wanaokaa ndani yake. Mito na ipige makofi, milima na imbe pamoja kwa furaha. Kwa nini? Kwa sababu amekuja kuihukumu nchi na anaihukumu kwa haki. Sasa hapa ulishafundishwa kwamba kama ni kuandika kwa mtiririko, Mwanzo moja ilitakiwa iwe Zaburi ngapi? 98. Hapa ndipo Mungu alipoona, aliposikia sifa ndani ya moyo wake, aliposema itoke nje. Nilikwambia kanisa ni nini? Ni sifa. Zile sifa tunazompa Mungu. Alipotaka zitoke nje kuimba, akatokea nani? Mwanamke. Kwa hiyo basi kiti cha mwanamke kilikuwepo badala ya kiti cha nini? Kwa hiyo nikikwambia kwamba kanisa limekombolewa, ina maana hiki kimeondolewa na hiki umekipata. Kwa nataka sasa mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu hapo ulipo wewe ambaye ni kanisa, kiti unacho, na mambo yote ambayo yalisababisha usiende mbele hayapo tena, kwa sababu uko kwenye kisiwa ambacho mabaya hayafiki. Meli na boti ya mambo mabaya huko ikienda haifiki. Ni meli ya mambo mazuri peke yake ndio inayofika mahali ulipo. Hiyo ndio furaha nilionayo, ndio wimbo nilionao asubuhi ya leo, ndio amani nilionayo asubuhi ya leo, kwamba hapo nikikuona utakutana na mambo mabaya tena. Bwana, naomba katibu mpe nauli huyu kuhani aende bwana. Yaani hata kama ulikuwa unataka kuendelea kujifunza, mimi naomba uende, kwa kuwa wazazi wamekuruhusu. Nenda bwana. Yule kuhani mbunge hajaelemewa kabisa, ndio taarifa niliyopata. Maana sasa alifikiri mambo ni machache, lakini yamekuwa mengi. Nakusaidia muombe yule mama mwenye mvi nauli leo uende. Shika neno ulipewa neema kubwa. Kanisa limefanyaje? Limekombolewa. Na hilo kanisa ni nani? Ni wewe hapo, na biashara yako, na kazi yako, na shamba lako, Na kiwanda chako na mgodi wako na afya yako na ulinzi wako na sura yako na furaha yako na mng'ao wako. Mungu alishasema tutakuwa tunu, ndio tumekuwa tunu. Kwa hiyo paza sauti kubwa umwambie Mungu asante. Zile sifa ambazo Mungu alizitamani sasa anazipata kupitia nini? Kanisa. Jana nimeona picha moja ya kuhani moja kutoka Sumbawanga akiwa amepeleka tani moja ya simenti. Nadhani ni shule iliyoko pale, kijiji kizima kilikuwa pale. Wanasema kanisa kumbe linaweza likafanya haya. Wapi jamani? Sumbawanga kapeleka tani moja, sio mjini. Sio mjini, tena kijijini kabisa. Watengenezi hujawahi kupeleka hata daftari 100, na wewe una watakatifu sio 1000. Jambo jipya nasikia amepeleka kalenda tu, ni kalenda au majira? Shika neno. Kwa hiyo naomba tumshukuru Mungu kwa kuwa sifa. Hapa ninachozungumza ni Mungu kufanyaje? Kusifiwa. Sasa kanisa linapotenda yale ambayo Mungu aliyachagua kuwa saumu, Mungu anafanyaje? Anasifiwa. Na ndicho anachotaka. Kwa hiyo naomba basi kila mmoja apaze sauti amwambie Mungu, ninakushukuru kwa kuwa sasa sifa zako kupitia mimi unapata. Mwambie Mungu, ninakushukuru kwa kuwa nikipita sasa wanakusifu wewe. Apaza sauti. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua, nastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako ni ajabu, baraka zako ni za ajabu, rehema zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa ni Bwana. Hakuna Mungu mzuri na mwaminifu kama wewe. Ninasikia kutukuza, nasikia kubariki, nasikia kukuinua. Matendo yako ni ajabu kabisa, baraka zako ni za ajabu, rehema zako zinatisha asubuhi ya leo. Baba, niseme nini kama sio kushukuru kwa ajili ya wema wako? Maana sasa miti inashangilia, bahari inapiga makofi, mito inapiga makofi, maziwa nayo yanapiga makofi, mito na milima na mabonde vyote vinaimba vikikutukuza wewe kwa ajili ya mambo makubwa uliyotendea, uliyomtendea kila mmoja. Ninasikia kubariki na kutukuza, nasikia kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya yote haya uliyofanya. Barikiwa ni Bwana, nasikia kukushangilia maana ni wewe uliyatenda yote haya kwa damu yako imekuwa kubwa kabisa. Sasa ni hivi, moyo ulifundishwa ni nini? Unatunza nini? Ni hifadhi ya mambo yote tangu unazaliwa uliowahi kuyasikia, kuyaona, kujifunza, kuyajua, kukutana nayo. Na ndio maana katika Yeremia ile kwa kwanza sura ya pili 17:9 mpaka 10 anasema huwa kuna ugonjwa wa kufanyaje? Wa kufisha. Unatokana na vitabu mbalimbali ndani ya moyo wako, lakini vibaya, vitabu vibaya ndani ya mtakatifu vinavyoleta ugonjwa wa kufisha, leo vinachoma moto. Kitabu cha kwanza tangu nazaliwa hadi leo anacho nani huyo? Haya, uliyo yakuta kwa baba na mama na ndugu yako wapi? Uliyotenda yako wapi? Uliyopenda yako wapi? Uliyochukia yako wapi?
Sana haya, na ulioyafurahia ukafurahi, ukatabasamu, ukacheka, uliyoshangilia. Sasa pamoja na kwamba kuna ulioshangilia, lakini kwa kuwa yalikuwa majia huko, unafanyaje jamani? Moto. Hamkubali eh? Tunayachoma nini? Moto. Kwa sababu kuna mwingine ulimpenda lakini alikuwa hafai. Kuna mtoto mmoja amenifuata akasema, mimi simtaki tena baba yangu, nakutaka wewe. Kwa hiyo nataka sasa hivi vitabu vyote uvilipue, usiseme na nikusaidie, kwa sababu kuna nafsi ya nani sasa? Nafsi ya Mungu Baba ndio inachoma haya. Alafu kuna damu ya nani? Labda useme damu moja akusaidie, lakini na yeye ana vitabu vyake, anatakiwa vichome yeye mwenyewe. Damu ya Mungu Baba, usemi wa Mungu Baba na sura ya Mungu Baba. Hii sura ya Mungu Baba manake jiwe. Kwa hiyo naomba kwa kutumia haya mambo manne, chukua kiberiti, chukua petroli ya mbinguni iliyochoma Sodoma na Gomora. Hizi kumbukumbu zote unafanya unachoma, hazitakiwi kwenye kule ulipo. Nataka ukianza zifu iwe zifu kweli kweli. Zifu ni kwenda juu namna hii, sawa eh? Utakuwa juu tu wala hui chini. Haya, nataka nisikie sauti. Sasa tukikutana baada ya ibada hii usiniambie mambo ya zamani tena, maana vitabu vyako umefanyaje? Umechoma. Uko safi kabisa uko ndani. Matendo yako yote ya zamani hakuna. Yalikuwa yameandikwa huko. Haya, utaandika baadaye bwana. Hii huwezi kusahau bwana. Hebu tuwashe kwanza. Washa, washa, washa. Washa, washa. Baba, kwa damu yako nakutukuza na kubariki. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Unastahili kuabudiwa ni Bwana, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kuhimidi na kusujudia. Wewe unastahili kuabudiwa ni Bwana, hakuna kama wewe. Nasikia kutukuza, nasikia kuhimidi, nasikia kusujudia kwa ajili ya wema wako na rehema zako. Hakuna Mungu mzuri na mwaminifu kama wewe. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi kwa ajili ya rehema zako na upendo wako. Vitabu vyote hivi vya tangu kanisa limezaliwa mpaka leo vinachoma moto. Baba wa Mungu mwaminifu, Baba, tuliyoyakuta yanachoma moto, tuliyoyatenda yanachoma moto, tuliyopenda yanachoma moto, Baba, tuliyochukia yanachoma moto, tuliyoshangilia yanachoma moto. Asubuhi ya leo tunasikia kubariki na kutukuza, tunasikia kuinua kwa ajili ya wema wako na rehema zako. Hakuna Mungu mwaminifu na mzuri kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, kwa kuwa ni mwema, matendo yako yanatisha, hakuna kama wewe. Ninasikia kubariki na kutukuza, nasikia kuhimidi kwa kuwa ni mwema. Asante kwa kuwa kuanzia sasa hivi tunachukua kiberiti na petroli, tunachoma moto vitu vyote vya zamani, magonjwa yote ya zamani, magumu yote ya zamani, takataka zote za zamani zinachoma leo kwa damu yako. Baba, ubarikiwe, utukuzwe, uhimidiwe, sujudiwe kwa mambo makubwa mazuri ambayo unakwenda kututendea. Baba, nasikia kubariki, nasikia kuhimidi, nasikia kusujudia, maana umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Oh, nakutukuza na kushangilia, maana umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea kwa damu yako. Imekuwa kubwa, imekuwa kubwa Yehova. Hapa tunatengeneza nini? Ukurasa mpya. Ndio maana yake. Maanake sasa huwezi kuwa na ukurasa mpya na vitabu hivi umeweka library. Unajua main library nini? Moyo wako. Hiki bila Mungu mwenyewe ilikuwa haiwezekani. Yaani hiyo ukubali tu kwa kweli. Bila Mungu mwenyewe haya yalikuwa haiwezekani. Ndio maana sura yako ukitoka hapa leo ni nyingine kabisa. Hata yule ambaye alikuwa amekudhulumu atasikia kukulipa kwa sababu wewe ni mwingine. Kwa sababu Ile roho iliyokuwa inasababisha udhulumiwe ilikuwa kati ya kitabu mojawapo kati ya hivi, haipo tena. Ndio ilikuwa inawaingia wengine, wanatekeleza sasa matakwa ya ile roho. Ile kuishiwaishiwa ilikuwa kati ya vitabu hivi.